Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, using'ang'ane mahali ambako hakuna matokeo, na ukiona ufanikiwa hapa kwangu toboa hama kanisa, kwa sababu kama unamwabudu Mungu hakupi majibu, huwezi kukaa mahali penye malio, penye machozi, penye kulia. Yaani wewe unakuja kanisani, baada uwe na furaha umenuna, baada uwe na maisha mazuri unazidi kuisha. Ukiona unatoa sadaka halafu ufanikiwe, ni heri usiingie na sadaka kanisani, kwa sababu Mungu anataka nguvu ya matokeo, na Mungu anataka sadaka inenewe mema, ili unaponyosha mkono ukatoa, lazima ubarikiwe. Na ndio maana andiko linasema kwamba anayekulaani atalaaniwa, anayekubariki atabarikiwa. Kama unaibariki madhabahu hii, lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu, lazima ubarikiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Niliweka mikono yangu juu pale msalabani, nikamwambia Mungu, niko tayari, niinue tu, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Wewe ni neno moja tu kumwambia Mungu, niko tayari, niinue. Kwa nini? Ndoto zangu, kile ninachokitamka hapa kinatokea kwa jina la Yesu. Na ndio maana nikasema kwamba TV itakuwepo hapa, Channel TV itakuwepo hapa, redio tutakuwa nayo kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kinatamka kinatokea kwenye ndoto. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza kufanya majibu juu yako, ni pale ambapo utakapoweka imani na Mungu, ukamwambia Mungu, ninyoshe baraka, ninahitaji uniinue. Mwambie Mungu, niko tayari kuwa na matokeo mazuri, niko tayari kuweka imani, kwa sababu Mungu anataka majibu sahihi. Mwambie Mungu, nataka nibariki. Mwambie Mungu, nataka niinue, kwa sababu enzi za kulia zimekwisha.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Hebu imba wimbo huu, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Nataka mwambie Mungu wakati wa hii nyimbo, kuna kitu Mungu anaenda kunyosha mikono yako.
hakuna kama
Ulikiomba kwa muda mrefu, Mungu anaenda kutimiza kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kutimiza ahadi yako.
Baba wa
Mwambie Mungu ajibu maombi yako.
kama wewe, Baba wa mbinguni, kama wewe Jehova.
Mwambie Mungu aseme, nasikia nguvu ya Mungu inatiririka ndani yangu. Yuko mtu anaenda kubarikiwa, kuna mtu anaenda kufanikiwa, kuna mtu anaenda kupona magonjwa.
Ambia Yesu kila kitu,
Mwambie Yesu anaweza. Yesu anaweza kwenye maisha leo. Kwa nini nasema hivyo? Sio kila kitu, mwambie Yesu anaweza. Nilikuwa sijui kuimba,
ambia Yesu
wewe kwenda na ngoma nilikuwa sijui, hata biti ilikuwa inanipita. Nilipomwambia nikalia kwa machozi, lakini Mungu anasema jitieni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi. Kwa nini nasema hivyo?
yawe na furaha,
Sikia, kwa nini nasema hivyo? Hauwezi kuingia hapa na mizigo.
yawe na furaha, Yesu
Weka mikono juu, weka mikono juu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya juu ya maisha yako.
yawe na
Nataka nitamke kitu, ishara na maajabu zitaonekana. Yuko Mungu anaenda kubariki leo. Roho Mtakatifu anaenda kushuka ndani yako. Kuna nguvu ya Mungu inatimika juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu anaenda kuinua. Rasa ribo saboribo ri anarebo sabo. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ile neema. Wewe chukua wachawi wako.
Uchawi wako nirejeshe kwa jina la Yesu. Kazi, biashara, narejesha. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Randa setiburia rikadabosabo, naachia upako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Nyota iliyochukuliwa, wachawi walipofifiza ile nyota, naenda kufukua, nafukua, nafukua, nafukua kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kitu ambacho Mungu anakuinua. Nilipomwambia Mungu nakupenda, nikasema Bwana Yesu nakupenda, Yesu niinue, nikamwambia mimi lazima nipande viwango vya juu. Weka juu, mmoja weka kifuani, mwambie Yesu niinue, Yesu niponye leo, Yesu fungua leo, nataka nguvu juu, rasabo aya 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 aya, nashusha wingu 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 wingu, linashuka linashuka, wingu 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 wingu, linatembea. Fumba macho, tambua aya, fumba, tamka neno yarasadabo yarasabo rakasaribosa riederebosabori ratarabo rakasadabo randararasakabo rikadebosabo randareserebo riareresekabo randarabosebo riarebo sakabo randaraseke rikadebosa riarabosebo rasara sekebo atabo ratabo riarebosabo rakasabo naresirabosabo rikasaboribo. Iache pako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea matumaini, pokea imani, pokea baraka, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kuinuliwa. Inaachilia kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Kipo kitu Mungu anasema. Kuna wakati ambako unaweza kukata tamaa. Unajua hatujaja hapa kama mchezo, wala hatupo kama kuonyesha kama sinema. Mungu anataka ainue. Kama kuna mahali uliona unarudi nyuma kiuchumi, magonjwa yamekuandama, kila ukishika pesa inahamia kwingine, kilio, machozi. Mwambie Mungu nimechoka kulia. Mwambie Mungu nimechoka kulia. Mwambie Mungu sitaki machozi. Mwambie Mungu nataka uniinue. Mwambie Mungu nifungulie milango. Mwambie Mungu kwa nini adui anachukua baraka zangu? Kwa nini adui anachukua baraka zangu? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako. Tazama maisha yangu, naweka mikononi mwangu. Tazama majina yangu, naweka mikononi mwangu. Naweka mikononi mwako. Naomba majina yangu uyaweke kwenye hifadhi ya kitabu, kitabu cha baraka, cha neema, cha mafanikio, cha uzima wa milele. Ondoa majina yangu kwenye kitabu cha laana, cha mikosi, cha dhambi, cha maovu, cha mateso, cha kilio, cha adha, cha mateso, cha ajali, cha vifo. Ondoa majina yangu kwenye usuda, kwenye kuonewa. Ninaomba Bwana Yesu, Naomba Bwana Yesu, kuanzia leo nirejeshe baraka zangu kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu, kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, baraka zangu, maisha yangu yatimie, yatimie, kila nachokiomba kifanikiwe. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ondoa magonjwa ndani ya mwili wangu yaliyojificha, yanayoonekana na yasiyoonekana, ninayoyasikia na nisiyoyasikia, kwenye moto wa miguu yangu, vichomi ondoa ndani ya miguu yangu, ondoa maumivu kiunoni, shingoni, kifuani, tumboni, ondoa, ondoa maumivu kwenye magoti kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nitembee na neema yako. Wachawi kuanzia leo wasinione, wasinione. Nikienda kazini nifunike na wewe, ninapoishi nilindwe na wewe, ninakolala nilale na wewe, nifunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu tiririka ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu, fungua mirija ya mishipa yangu. Yesu wangu, nikuone, nipatie nguvu, nipatie ujasiri, nitembee na wewe. Wingu la baraka linishukie, malaika wa heri wanishukie, malaika wa baraka waniangazie, maisha yangu yawe mkononi mwako. Sitaki maisha yangu kutembea na shetani. Kwa jina la Yesu nitembee na wewe, kwa damu ya Yesu niishi na wewe, kwa jina la Yesu nilinge na wewe, kila nakoenda niende na wewe, popote napokanyaga nitembee na wewe. Ondoa mitego ya njia panda, hirizi wanazoziweka kwenye njia panda, wanazoziweka barabarani, wanazoziweka chooni, wanazoziweka mlangoni, ondoa kwa jina la Yesu. Siondoe kwa damu ya Yesu, ondoa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kila mijeredi, kila majeruhi yaliyoniumiza ndani ya moyo kwa muda mrefu nayafuta. Siishi kwa ajili ya mtu, naishi kwa ajili ya wewe Bwana. Naomba nikubarike machoni pako na machoni pa wanadamu, nikubarike machoni pako na machoni pa wanadamu. Nyota yangu ikang'are mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Kila nakotembea nikawe mzito, maisha yangu yakainuke, roho yangu inyenyekee mbele zako, nirejeshe uhai wangu, nitembee Bwana Yesu kama mboni yako, nitembee nikiwa shujaa, nisiogope, nisiwe na hofu, nisiwe na mashaka. Hata nikiwa kwenye biashara zangu niwe na ujasiri, nikiongea na wateja niwe na ujasiri, nikiwa kwenye masomo nisome nikiwa na ujasiri, nisome nikiwa najiamini, nisiogope, nisiwe na wasiwasi. Mtihani wowote utakaokuja mbele yangu ni ushinde, ni ushinde. Mtihani wowote utakaokuja juu yangu nipate kupita kwa jina la Yesu. Nyamaza Baba, katika jina la Yesu naachilia neema. Yesu uliye juu, angaza kwa mtu mmoja mmoja. Ninaamini Bwana Yesu uliye juu, neno lako linadumu, neno lako halijawahi kupungua. Baraka ziko kwenye Biblia, ziko kwenye neno lako. Utukufu na heshima ni vyako. Maisha yetu Bwana yanawindwa na maadui, yanawindwa na wachawi, yanawindwa na watu wabaya. Ee Yesu, inawezekana ndugu zetu wengine hawatupendi, Wanapoona tunainuliwa, chuki zinaongezeka. Baada ya kufurahia maisha yetu, roho zao zinauma. Wanapoona tunaendelea kuamka tukiwa wazima, maadui wanachukia. Lakini kwa sababu tumekuja mbele zako, tupo mikononi mwako, kuna usalama, kuna usalama. Hakuna mitego itakayoingia ndani yetu, hakuna mitego itakayovamia maisha yetu, hakuna bunduki, hakuna majambazi watakaovamia nyumba zetu. Nyumba zetu zitafunikwa na damu ya Yesu, hatutoibiwa kwa jina la Yesu. Atakayejaribu kutulaani na alaaniwe kwa jina la Yesu. Atakayebariki na abariki, abarikiwe kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia upako, gusa kila mmoja mmoja, gusa kila mmoja mmoja, kila aliyekanyaga hapa, viganja vya mikono yake, viganja vya miguu yake. Yesu mguse, gusa mmoja mmoja. Roho Mtakatifu tiririka ndani ya moyo, akitoka hapa awe na amani ya moyo, awe na furaha, aishi maisha matakatifu, awe mtu wa baraka, asiwe mtu wa kulia, asikose fedha. Yesu asipungukiwe, maana Yesu amesema, ninawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Ninawapenda wale wanaonyenyekea mbele za Mungu. Ukasema ile Methali 17, ukasema nawapenda wanipendao. Ile 8:17, wanipendao wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukasema Methali 1:7, mcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa yakaongezeka kwenye maisha yetu, maarifa yakatiririka juu yetu, maadui wasipate nafasi kumeza baraka zetu, baraka zetu zikainuke. Kila tunachokifanya Yesu tufunike kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, ninakuamini, watu wote walionyosha mikono yako unawajua. Yesu unawajua, kila mwenye hitaji moja moja unalijua, kila aliyeweza kusimama hapa unamjua, kila aliyeweza kukanyaga mahali hapa unamjua. Ana jaribu lake, anataka kumwinue, ana hitaji lake, anataka kumbariki, anatamani kuona anaongezewa huduma, Roho Mtakatifu, imani, upako, kibali, maisha mazuri, amani, upendo ukadumu kwenye maisha ya watu, ukadumu kwenye nyumba za watu, ukadumu kwenye nyumba zetu, baraka, amani zikadumu. Tunakataa roho ya magomvi, vikwazo vya kuinuka. Yesu, kila mtu anayekanyaga hapa, Roho Mtakatifu msafishe kwa damu yako, umwinue na ajione yuko mahali sahihi, ajione kwamba mimi nahitaji kutumika mbele zako, ninahitaji kuwa mtumishi mzuri, mtumishi mwaminifu, mtumishi bora. Yeyote anayeahidi ahadi zako ziwe za milele, yeyote anayetamka kweli zikawe kweli, huduma yetu ikawe ishara na maajabu na matokeo, tukainuke na kutembea. Ile Matendo ya Mitume 3:6 inasema Paulo, Petro na Yohana walipokwenda katika ule mlango mzuri, wakamkuta kiwete amelala, amekaa. Alitarajia kila wakati aomba sadaka, alitarajia kila wakati anaomba sadaka. Akasema, tazama, hatuna fedha wala dhahabu. Wakamwambia, tulicho nacho ni neno la Mungu. Simama uende kwa jina la Yesu, simama uende. Kwa lugha nyingine, simama na utembee. Naomba kuanzia leo, roho ya ombaomba, roho ya kulia, kuanzia leo kuishi leo. Kuanzia leo ninaifuta kwenye mioyo ya watu, mioyo ya baba, mioyo ya mama, mioyo ya watoto, mioyo ya mabinti, Mioyo ya vijana nafuta katika jina la Yesu. Ninafuta roho ya ukiwete, ukiwete wa dhambi, ukiwete wa fedha, ukiwete wa magonjwa, ninafuta kwa jina la Yesu. Wakainuke wakatembee, maisha yao yakatembee. Mungu kawainulie heshima na utukufu. Akasema, nilipomwambia Abrahamu, toka nenda mahali nataka nikuinue. Ukamwambia toka nenda mahali nataka nikuinue. Abrahamu akasikia sauti yako, akasema Mungu, ninatii sauti yako, ninataka kuinue. Alipotii mbele za Mungu akainuliwa. Watoto wako wametii, wako hapa, sina sababu mpaka niwashike mkono. Wako hapa, haina sababu kwamba nikiwagusa ndo watabarikiwa. No, nikitamka kitu kitokee kwenye maisha yao, nikinyosha mikono yao, kinywa changu kibariki. Naachilia upako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mamlaka ya damu ya mwana kondoo, mtoto wako akainuliwe. Ninafuta laana kwao, ninafuta mikosi juu yao, ninafuta magonjwa ndani yao, ninafuta mateso juu ya maisha yao, ninafuta roho kulialia ndani ya maisha yao, ninafuta kila kesi zao. Kuanzia leo, kuanzia leo upokee majibu sahihi. Kila mtu anayekanyaga hapa asikie anapokea nguvu ya ujasiri. Akitoka awe na amani, akitoka awe mzima, akitoka abarikiwe, akitoka awe jasiri, akainuliwe. Kila anachokitoa kikawe maisha yake kutajirika, kila anachokifanya kibarikiwe, maisha yake kainuliwe, kazi yake kainuliwe, masomo yake kainuliwe. Rasa kabori bobobo, inaachilia upako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Imani yako ikuponye, imani yako ikuponye, imani yako ikubariki, imani yako ikiinue, imani yako ikuongezee. Rasamu. Kila giza iliyofunga kwenye macho yako kuanzia leo haitakuwepo. Kila aliyekuziba mbele yako, kila unapofanya biashara, yuko mtu anakuja kutaka kuziba biashara yako. Wako watu wanakuja kuinuka kutaka kuharibia ili usifanikiwe. Kuanzia leo hautamuona yeyote atakayekuja kukaa mbele yako kwa biashara, wateja watakapokuwa wanatokea. Hautaona atakayekuja kusogea mpaka uuze biashara yako. Mungu ananiambia utainuka na kutembea. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu Yesu, narejesha nafasi mpya juu ya mioyo ya watu, narejesha kibali, ninarejesha neema kuanzia leo ikamiminike juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Mungu awabariki. Neema ya Bwana iwe nanyi. Nyosha mikono juu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante, ninakushukuru. Asante kwa huduma hii, asante kwa ibada nzuri. Mungu mtakatifu, tumepokea tukatembee katika neema na tukatembee.
Tembea katika baraka. Laana, umaskini havitakuwa juu ya maisha yetu. Magonjwa hayatakuwa juu ya maisha yetu. Kuanzia leo, kila kesi, kila wanaotunenea mabaya juu ya maisha yao, wakijaribu kutulaani, wakalaaniwe katika jina la Yesu. Wakitubariki nao wabarikiwe. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema hii. Ninakushukuru kwa ibada hii ya leo, ibada yenye baraka na ibada yenye matokeo, ibada yenye majibu na ibada yenye maono. Bwana Yesu, ninasema asante. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu nikutamkie baraka. Bwana Yesu, ninatamka baraka juu ya watu hawa. Jumatatu ikawa wiki ya neema na uzima kwao. Jumanne ikawa wiki ya neema na uzima kwao. Jumatano ikawa wiki ya neema na uzima kwenu. Alhamisi ikawa wiki ya neema na uzima kwenu. Ijumaa ikawa wiki ya neema na uzima kwenu. Jumamosi ikawa wiki ya neema na uzima kwenu. Jumapili ikawa wiki ya furaha na baraka. Sote tuseme amen. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia upako, ninaachilia nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Tuingiapo, tukutokapo, utubariki, utupe nguvu na ujasiri. E Bwana Yesu, ondoa vigogo njiani. Tunakemea roho za ajali, tunakemea roho za kudondoka, tunakemea kila mitego yote njiani katika jina la Yesu ikapata kushindwa. Naombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia ngazi ya chini, wajumbe, watendaji, wenye viti, madiwani, wabunge, mawaziri. Bwana Yesu, pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ibariki Tanzania, ibariki Afrika, ibariki dunia nzima. Ninaachilia upako katika jina la Yesu. Tunapotoka hapa Bwana, amani ikatawale, kibali kitatawale, afya ikatawale, uzima ukatawale, uhai ukatawale. Bwana Yesu, neno lako likabubujike ndani ya mioyo yetu siku zote za maisha yetu, ni katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, tunaahirisha kipindi hiki, hatuahirishi baraka zako, tunaomba baraka zako zikaendelee. Hatuahirishi neema yako, tunaomba neema ikaendelee. Tunaahirisha kipindi cha ibada. Bwana Yesu, tufunike kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa visasi na malipizi juu ya maisha yetu, katika jina lipitalo majina yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Thank you, Jesus.